Wamezaliwa from just ilikuwa almost poor family. This couple walikuwa naishi hizi area za maziwani ziwani, hizi manyumba za municipal. And katoto kalizaliwa Kenya, ni kasichana. Sahii I'm talking about she's now older na ako hapa US. Budake na madhake walianza tu life poa, lakini budake kamnyweso kakamweza, kamnyweso kalimweza. Alafu alikuwa tu anakula do yote yenye kidogo tu anapata anakula. But uzuri nyumba zilikuwa za muni, na mama ya huyu dem alikuwa na kajob kwa factory hapo karibu, so alikuwa analipa at least nyumba, but saa zingine wanashindwa hata watakula nini juu huyu jamaa hii kamnyweso kalikuwa kanamweza. Huyu msichana by the time ako 3 4 hivi ameanza kuwitness violence yenye iko between the mom and the dad, maargument manini, akiwa mdogo, very tender age. By the time ako 5 ye mwenyewe ameanza kuchapwa makofi na budake, kitu kidogo makofi, madhake akijaribu kumsaidia makofi. I think some of you mna relate. Ka una relate na situation kaa hii, ulikuwa mdogo, mama yako anatwangwa. Hey, wewe pia ukijaribu kuintervene unatwangwa kidogo, inakuwa ni violence throughout. Comment hapo chini tukwambie pole pia, lakini ya nini na umerecover. I'm sure you are blessed by now. But anyway, huyu mtoto aliishi life ngumu venye alifika standard 6 primo sasa Kenya. Siku moja budake akukuja home usiku, manze madhake akashindwa tena ni aje, ilibidi a track back hiyo morning kwenda kuangalia ni budake kama alilala kwa bar. Juu kuna time alikuwa na blackout, analala kwa hizo bar alikuwa anaenda kukunywa huko, ama once in a while maybe anadisappear na kadem fulani kwa hoteli mahali, but rarely, rarely. But this morning akatoka na mtoto wake akamwambia, "Ai baby girl, tutaenda na wewe, siwezi kukuacha kwa nyumba." Msichana hakuwa shule, I think zilikuwa zimefungwa, so wakaanza kutrack back ndio waende kwa hizo baa ziko area waangalie kama budao ali blackout. Hiyo time hakukuwa na cellphone, hizo baa hazikuwa na masimu, so lazima uende pale physically. O, vichochoro hivi kupiga kakona fulani, wakaona ka crowd ka watu pale chini kwenye tu atapitia hapo karibu. Wakashindwa ala, ile crowd. Madhake akaipima akaona hapa hao ni watu tu curious, si magangster. Juu pale ghetto ghetto saa zingine ziwani, kuna ziwani za places zingine ni ghetto, lakini haikuwa ghetto hii sana, but wacha tuite semi ghetto. Ukiona crowd ya watu pale mbele na lazima uisome, usipigwe ngeta, usichapwe tisa mtu wangu. Ukichapwa tisa ni balaa. Hey, watu wangu. So madha akaona wale watu wanakaa tu ni watu curious, wanaangalia kitu. Wakakaribia, wakakaribia, kukaribia, kufikia karibu, huyu madam, mama ya msichana, ai, akaona watu wanaangalia msee amelala kwa mtaro kidogo. Akikaribia tena kidogo, anaona iya, na hii kiatu iko nje ya mguu, si ni kiatu ya baba huyu Nancy. Kadem kalikuwa kanaitwa Nancy, wacha tukaite Nancy. Sitasema jina yake ukweli. Na si ni kiatu, akashindwa, ya baba Nancy. Ai, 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 ai. Tena crowd venye alikaribia crowd, wa mama kadhaa wakamrecognize kabla akaribie hapo kwa mzee, juu alidhania ameblack na anaona aiya, aibu ingine, aibu ingine. Lakini this time round wamama wakakam wakamshika tight mikono, wakamwambia, "Ah, ah, ah, mama Nancy, ah, ah, usiende sai." Ni venye hiyo body condition ilikuwa ya huyo mwanaume ilikuwa amerarukiwa, na funny enough dota pia aliweza kukaribia kabla ashikwe, so wali glance wakaona ya huyu ni baba ya Nancy. Nancy akaona ya huyu ni buda, Lakini kitu aliona, walifungwa macho juu alikuwa shati tumbo yote nje, ametoa muhuyu, alafu macho imefunguka. Immediately waliona hivi, walijua he's dead. Na immediately walishikwa mkono by force. Walijua he's dead. Ayayaya, mama ya huyu dem Nancy alianza kulia, akalia. Shindwa saa bwanangu unakufa. Ay, ay, ay. Alafu alikuwa nikaa nguo imetokana, sijui aligongwa na gari ama alianguka, akaanguka kwa mtaro, akapata heart attack. Hakuwa na signs zozote za damu ati injury. Jamaa alikufa akaanguka kwa mtaro, but nguo zilikuwa chini. I think tu ni ile maybe ile struggle ya kujaribu ku get himself together, akakufa kaa nguo zimetoka toka. But this man died kasichana kakiwa standard 6, na akaona she was one of the few people ali witness mwili yote na aibu mbele ya crowd ya babake. It was so traumatizing for her, so traumatizing for her and the mom. Na wakamzika hapo kwa hizo municipal council. Hawa hakuwa na familia udosi sana ati maombolezi nyingi. Some family members hapa na pale, friends walikuja wakamzika kwa hizo kaburi za municipal. Kumzika, somehow it was some kind of relief because vita iliisha. Vita iliisha, my friends. Vita iliisha. As much as it was a terrible death and a very ya aibu sana, vita iliisha. Huyu mwanaume alikufa in shame. Alikufa in shame. Hakupata chance ya kuwahi kufix vitu. I'm sure maybe he was in his 35, 36, maybe 40. He was a young man. But I'm telling you, he died in shame juu yako kamnyweso. My friends, life ikaendelea. Msichana akamaliza standard 8. Form 1 ilikuwa ngori kuingia, but madhe alistruggle, akakopa do pale, akakopa pale. Msichana akaingia form 1, form 2, form 3 kuingia, mother na yeye ndio huyo akakuwa mgonjwa. Ay, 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 ngori bin ngori. Umerecover kidogo, mmepata life at least better, hata kama bado ni ya umaskini. Madhe ndio huyo amekuwa mgonjwa. Ameendaenda hosi. Na ndio hapo tunasema we have to build our country Kenya. Madaktari pale wali misdiagnose mara kaa 4 kabla wajue huyu mama alikuwa na leukemia. By the time wanajua huyu mama ako na cancer of the blood, sijui. It was too late. It took only a month or and a half hivi. Mother hata karibu akufie kwa nyumba. Alipelekwa hosi. Hosi kabla admitiwe ilikuwa ni balaa. Within days. System mbovu ya Kenya. Kenya system ni mbaya. I keep telling you guys, we have to fight for our country, man. Sababu tukijificha hapa juu ya hizo shida, hata tuseme unaishi hapa, I think most of our resources tunafaa kuzitumia to fight for our country one way or another. Juu kama utalelea watoto wako hapa, watoto wako then maybe juu unajua unawalelea hapa, juu unajua wako na shule nzuri, we unajua hata kama mimi I don't agree, we unajua hapa shule ni mzuri, unajua hapa chakula ni nzuri, hata kama I don't agree, unajua hapa wataenda university na wasome, na unajua hapa watapata 9 to 5, waishi life yao mzuri. According to you, unajua that's a good life. Then weka some extra resources to figure out ni organization gani utaanza ama utasupport Kenya yenye ina educate our children, not the older ones. Older ones ni gone case. Our children, we need to educate them about being good leaders, about self-sustenance, about slavery, about colonialism and how it has affected us. We need to start those programs in large numbers. Kama sivyo, then Kenya ita need revolution and many people will die. Gen Z venye walistrike, hiyo si kitu. That's nothing.
People will die in case a revolution will have to take place. Na revolution huwa haifix vitu rahisi. Education of the young ones ndio ina fix vitu za rahisi. So manze, mi naona hata nitaanza organization ya kueducate young minds in Kenya from school to school to school, wenye watanifungulia njia. Na if that ends up working, I hope watu wangu mtanisupport. Juu sikatai, Kenya ni kubaya, hizo mambo za medical za nini, but again, usiogope kuishi Kenya. Many people are living there na Mungu amekubless pia. Jiulize hata we mwenyewe, ni lini ulikuwa hosi last na kitu dangerous inaweza kakuua? Ni kitambo sana. Hata mimi the last time nilikuwa hosi maybe 20 years ago for anything, hata si 20 years ago. Sijai kuwa hosi for anything crucial. Maybe ma physical hapa na pale. Nurse manze, niliendaga physical time fulani, nurse manze, sikuwa naamini. Nurse mrembo, msichana, mtoto toto is ananiambia niangushe nguo zangu zote. Alafu kuna kabaridi. So wajukuu pale wame freeze, wamejishrink hivi. Anamwambia, "You have to make me take my clothes off." Anasema, "Yes, guy." Ilibidi nijitetee, nikamwambia, "Hey, it's cold weather, it's cold weather. Hapa hapa wajukuu si wadogo, ni cold weather." Wenye mnanishika, mnanishika. Hey, hizo physical noma. Bala. Tuendelee na story. Yeah, but yeah. Hapa naweza sema huyu madam alikufa juu ya negligence ya madaktari. Daktari unaenda huko, daktari yako rude. Kenyan doctors. Hata we utakufa. Na maybe if you don't care, if you are a Kenyan doctor and you're listening to me, please, for the sake of goodness, for the sake of goodness, yani, please find it in yourself. Doctors, nurses in Kenya, na sisemi ninyi wote, some of you are amazing, but treat our citizens well. Manze, Mwafrika, hii rangi nyeusi, if there is nowhere on earth tunatreatiwa poa, hakuna mahali. Only in Africa tutakuja na mtu treat poa, na only your cousin, your friends out there wakienda hosi, utafeel aje wakitukanwa na daktari? Utafeel aje wakiuliza daktari swali wanaambiwa toka hapa? Watafeel aje daktari, wewe you're taking your time, maybe you're busy, uko under stress, but kuna mtu hapo anakufa juu hajatoa deposit nani ama juu hana pesa, unamtreat vibaya. Yani, be kind. That's my plea to you. Be good people. Doctors, nurses in Kenya, be good people. Africans tunatreatiwa vibaya anywhere on earth, ikuwe Australia, ikuwe wapi, ikuwe Japan. Hata Japan unakumbuka walikuwa wanataka kuanzisha kacity kama blackie peke yao, Waafrika wanaenda huko kufanya job. Hiyo ni concentration camp modernized 101. Hakuna mahali huku Amerika mnaona venye kuko. We ka ni mweusi unasimamishwa huko nje. Ukikosa unachapwa risasi ukijaribu kuresist, whether you are citizen or not. Only in Africa we can call home. Na please, if you are in the professional field in Africa, Kenya to be specific, let us treat one another well. Hata mtoto wako siku moja atakuwa hapo kwa hiyo position una treat mtu, mtoto wako atajipata mahali. Karma is real. Hata mtoto wako siku moja ataenda hospitali. Hata we mwenyewe siku moja utakuwa mgonjwa na utakutana nao hao madaktari una support, ama we ndio daktari, siku moja hata wewe utakuwa mgonjwa. Na venye una treat the poor man in Kenya, unamtreat different na mtu ana pesa. Unatukana watu saa zingine unawatreat vibaya. Sisemi ni nyinyi wote, is a number of you. Venye you leaders mnaacha mama anazaa nje kwa gate na anakufa, ama mtoto wake anakufa, utailipia ama watoto wako watailipia. Because we are Africans. We are Africans. Our ancestors never sleep. Our God, who is the God of our ancestors, never sleep. Usidhanie utatreat mwenzako vibaya na you will also have a good life. You might have a good one with your selfish self, but your child, your relative, you are putting them in a bad place. You never know. Na poleni kwa wenye ni relatives of such people. Pray that the wrath does not fall on you. Watu wangu, tuendelee na story. Huyu madam alidai vibaya sana. Alidai akibleed, alidai akilia, alidai akijua anaacha mtoto wake. Mtoto wake ametoka shule, ameambiwa kuja home. She died kama ameshikiliwa na mtoto wake hapo akilia, with one or two women wa kanisa kwenye walikuwa naenda. But kifo kama hiyo, the blood is on those doctors somewhere in Nairobi. The blood is on you guys. It's sad. It's very sad. Even my own mom alikufa sababu ya misdiagnosis. Oh, intestines zimeblock, kumbe ni fibroids zime overgrow. By the time mmeendea intestines, mmemweka nini hii tube ya kutoa waste, amwezi hata toa hizo fibroids. Kabla nini imegrow into cancer, kabla nini uterus nje, kabla nini kidonda hapa tumbo imekataa kupona, kabla nini everything. My mom died crying and shouting in pain. Saa zingine napiga simu nasikia mtu ameshout huko nyuma, ninajua ni madhe, but akipewa simu anajifanya ako sawa. Hey, long manze. Rest in peace my mom Betty and mama ya huyo Nancy and many other women out there and men wenye wame have kuenda through very bad treatment in hospitals na misdiagnosis, because not because doctors hawana skill, but because they are just wako negligent kabisa. They don't, it's like they don't care about humans, they care about the money. Hata mimi nilikuwa na pesa ya kuwalipa na bado it was very not good. Hey, tuendelee na story. Msichana wetu bana, hivyo ndio kulienda. By the time wamezika madam, anko yake fulani wa na huku Murang'a I think, akamchukua msichana akatransfer shule huko ka secondary fulani huko Murang'a I think, akamalizia shule huko. Anko yake hakuwa mdosi but alikuwa connected na alikuwa na dota mwingine. Dota yake muolder alikuwa US, akasaidia sasa huyu kukuja US. Msichana amekuja US. Msichana kuja US ameingia shule. Shule ni ajipange. Huyu msichana alikama kajipanga shule na alikuwa shajua about green card. Akaanza kujaza green card nini nini. Bahati mzuri, by the time ako second year ya shule akawin green card. Yeye actually aliwin juu alikuwa ametembea home. Msichana alikuwa hardworking, alirudi home katikati ya 2 years na akarudi. Kurudi, alirudi ana process green card yake and all that good stuff. Msichana akapata green card na akamaliza shule. Lakini right after alimaliza shule kole, alipatana na boyfriend huko shule. Huyu boyfriend alikuwa anaishi hiyo city, wacha tuite Georgia mahali, sitaiweka mahali juu story ni story ilisikikana, sitaki mjue ni nani exactly. Georgia mahali kuna ka family hapa kako na kijana moja very notorious, na wanaenda shule na huyu dem. Huyu kijana ni notorious but then he's so smooth, very notorious smooth. Kijana ni wa bangi na kwa college. Kijana amelelewa huku na wazazi kutoka akiwa 8 years old.
Kijana anakunywa pombe kama mwenda wazimu. Kijana amekuwa arrested multiple times. Ni venye alikuwa citizen, huyu kijana angekuwa amerudishwa nyumbani kitambo. But somehow wazazi walikuwa na navigate amalize shule. Kijana alikuwa handsome, kijana alikuwa smooth. Akaingiza huyu dem box. History ikaanza kurepeat itself. Msichana anapigwa. Unashindwa msichana. Hauku notice huyu jamaa anakunywa pombe? Hauku notice huyu jamaa ako violent? Kabla ajue anapigwa na huyu jamaa kidogo ameingizwa kwa pombe juu jamaa anamthreaten atamuacha. Msichana ako in love. Msichana, remember, amekosa love ya baba yake kutoka utotoni. Ameishi tu na sufferation, sufferation. Mama yake akamuacha. Anakuja kukutana na smooth boy college. Akienda kumaliza shule. Boy pia amemaliza. Hey, boy ana vita, wanaenda club, msichana akisalimia mtu kidogo, wakirudi home ni vita. Na lazima hiyo club waende. Msichana hata hakuwa anajua club ni nini. Jamaa alimuingiza club. Msichana, thank God, aligraduate, but aligraduate kama ameingia kwa noma. Kabla ajue msichana anavuta bangi na boyfriend yake. Juu boyfriend ana have kufuata boyfriend yake everywhere he goes, 'cause boyfriend ana disappear, kumbe ana disappear huko kwa mabeshte. Msichana anamfuata. Msichana hata kuwa karibu akose kutafuta job. Jamaa anamcontrol. Jamaa alikuwa narcissist yule top notch. Anamcontrol mbaya. Akaanza kumkulisha weed. Kidogo ikafikia ni ma crack cocaine. Msichana akaanza kuwa addict. Msichana DWI ndio hiyo ameipata. Ayaya, noma. Kijana ndio huyo ameingia jela. Sijui amepigana na nani. Ameingia jela karibu 6 months. Msichana amepelekwa nini, rehab na kazini yake yule mkubwa. Kupelekwa rehab, ametoka akiwa okay. Msichana kutoka akiwa okay, huyu kijana ameachiliwa, amekuja kutafuta msichana tena. Msichana kidogo akafumble, akaingizwa box tena na huyu mwanaume amejifanya ati ako sawa. Ai, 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 ai. Kidogo amepigwa vita tena, vita, vita. Kijana ndio huyo ameenda tena kupigana na wengine. Ndio huyo jela. Msichana alikuwa amefanya sijui ni, alikuwa anadu sijui ni pre-med, hakuwa ienda hiyo med school. Msichana alijikuta pabaya, 3-4 years zimepita. Violence nini. Eventually, sijui ni nini ilimkujia. Hii hata siyo rehab, but jamaa alienda jela about maybe 2 more years. Alafu wazazi wake actually wakakataa kumsaidia. Akasema wacha akae huko. Msichana naye ni kaa alipata hiyo 2 years break. I think hiyo ndio ilimfanya akacome to a realistic realization, wacha tuseme hivyo. Msichana suddenly akaanza kurevert life yake, akaanza kuenda kotini kujaribu kufix mambo yake ya DUI, akapata license yake back, akatafuta tu ka job, si kenye alisomea college, kole amefanyia sijui biology, alikuwa aende shule ya med, I think, kitu kaa hiyo. I think pharmacist, yes, kitu kama hiyo. Ikakuwa hangeweza. Msichana akarudi tu class class, sijui ni tu gani, akaenda ile AA, alcoholism. Akitoka hapo alisema that is useless, hata ni alijitoa kwa alcoholism huko tu, hakuna kitu happen huko. Kumbe hizi ma AA nyingi ni money making schemes, by the way, according to her. So akasema yeye ilifika tu point akaona, ai, no way, not my family, my dad akufe in shame, in alcohol, in all that abuse, violence. My mom akufe a bad death because of no money under the bad doctors out there and nurses. Ay, ay, ay. Ai, msichana akapotea far away from home, Very, very far away from home. Akakuja America. Akajikuta hiyo kasi ya budake ni kaa imemshika. Akarealize, no way, I am going back to where I was as a little girl. Aka clean up na akarudi shule akafanya pharmacy yake, and now she's a pharmacist doing very well in one of the states huku north, doing great. Huyu msichana, hey, far away from home, she thought she will find love, but it's not easy, man. Love don't come easy. Love don't come easy. Huyu msichana ni story ya mademu wengi sana out there. Come back to the center if you're in that position. Come back home. You're far away from home. Now that's why nilitoa ngoma fulani jana, iko kwa BANANALAND MEDIA Music Channel. Yeah. Ukienda utype BANANALAND MEDIA Music. Actually link iko hapa down. Click that channel. Iko na music belonging to BANANALAND MEDIA. Some of it nimeimba ka hiyo Far Away, Far Away From Home. Ni mimi nimeimba with one or two vocalists out there, but kuna nyimbo zingine sio mimi nimeimba, but every song there ni mimi composer na ni mimi writer and composer of the songs and the arranger. But zingine nimeandika zikaimbwa. So go to BANANALAND MEDIA Music. Link hapo down, utapata hiyo ngoma Far Away, Far Away From Home. And if this is your story or the story of one of your friends, family friends, wa encourage leo, wa encourage leo. Na pia leo tumelearn, if you are in the professional field in Kenya, let's try to fight corruption together. Let's try in your own way. Hata kama huwezi enda kupigana na huyo MCA corrupt, teach your children. Leo, teach your children, your Kenyan kids in Kenya, your Kenyan kids here. Ndio wakienda, waende na mentality mzuri. Juu America haiponeshagi corruption. Si hata kina Uhuru walikuwa US. Si hao politicians wengi wamesomea US. Watoto wao wamesomea US na wanasupport hiyo corruption. Just last month alone and the other month, over 10 billion zimeibiwa Kenya. Angalia ni hawa ma MP venye wana flash millions of shillings mbele on our faces kwa TikTok and everywhere, kuziflash tu. Saa zingine unaona mtu ana show off pesa imejaa kwa room. Pesa ya mwananchi. Pesa ya mwananchi. Let us teach our children. Na mimi nikienda Kenya, I would love if you hear me doing educational programs za kueducate young men and women. You better support me, please. Because I am one of the few people wenye nimeamua ninaenda kupigana. Na the only best way kupigana home is educating the younger people who are not rotten. The rotten tomatoes, wachaneni nazo. Hii leadership mnasema, oh, Uhuru ameshikana handshake na huyu, oh, things will change because Uhuru ameshikana sijui na Kalonzo ama na nani, ama ameshikana na Gachagua. That's all BS. Stupidity. That's all BS. Those are rotten tomatoes and potatoes. Zote. Uhuru, Ruto, tomato, potato. Both rotten. And many other leaders. Unless they go out and the upcoming ones keep on coming with new mentalities, new ideas that are not individualistic, that are not full of nepotism and tribalism and individualism. Unless we remove it through education and, if possible, revolution here and there, kama hiyo Gen Z, we need another one, watu wangu, and another one. But that one costs blood. To avoid bloodshed, Afadhali to educate watu wetu polepole, one person at a time. Start with your kids today. Start with your friends in Kenya. Waambie tu, hata wakikosa kusikiza, kuna mmoja wawili watasikiza na wataleta change siku moja. I beg you. Na hawa watoto wenyu, ukiona mtoto wako anakaa leader mnoma, afadhali umgroom aende kuwa leader home. In America iko na leaders enough, na in America it's tough for a black child to become on top, anakuwa discriminated. Si ati na limitations, ah. In Kenya anaweza hata kuwa president, unaweza kuwa unamnyima chance. Expose your children to Kenya, let them know. Sababu nimepigana vita lately kwa simu na watu kwa text, nimeona Wakenya wangu hawatarudi home hata waambiwe nini. Wengi walipakataa juu ya corruption. Na sasa nitafanya nini? I'll just have to beg you, make sure your kids know about Kenya, about Africa, and make sure you tell them they have to contribute in a way that they fight the corruption and they educate about leadership, and they themselves can go and lead in a great way, even if they'll be alone in that leadership as good people. That might change everything down the line. Otherwise, tuna need Thomas Sankara fulani mwenye atacheza na watu. Yeah. This song yenye nimeimba jana dedicated to all of you wenye wamepitia shida kaa hizi, especially women and young men. Pia young men mmepitia shida kaa hizi. Yes. This is Mr. Sam the Creative with Bananaland Media. And go check out Bananaland Music channel, YouTube, na msubscribe. Link below. Nimetoka watu wangu. Shukran.